Wale wanasomeshaga wanasemaga, eh?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Singular and plural.
And the plural.
So hapa ni ili kila mtu ni plural.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa singular inakuwa wote, sawa sawa. Praise ni wote.
Moja.
Ni moja.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa hapa ili kila mtu ni mtu mmoja anaongelea. Praise the Lord.
Amen.
Ni mtu mmoja ameongeleshwa hapo. Sawa sawa.
Yes.
Hiyo ndio singular. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ikiwa plural, kila wa
Kila watu. Watu.
Praise the Lord.
Amen.
Kiingereza inasema that whoever. Praise the Lord.
Amen.
Yule mwalimu alikuwa ananifundisha ndio alikuwa ananiambia, anasema for God loved the world that he gave his only son that whoever believe. Praise the name of the Lord. Whoever. Sasa hiyo ndio eh? Whoever. Praise. Ni mtu mmoja huyo, sawa? Ni sawa sawa? Si ni mtu mmoja huyo, sio watu wote. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ni wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
Amechaguliwa.
Je, wewe umechaguliwa? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa turudi kwa neno. Nahubiri nikifundisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu lakini hakupata. Hakupata. Praise the name of the Lord. Kwani sasa Mungu anatafuta mtu wa kufanya nini? Ni swali kwako. Mungu anatafuta mtu wa kufanya nini? Eh? Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anatafuta mtu wa kufanya nini? Si tumesoma mama. Tumesoma pale Ezekiel 22:30. Wa kusimama. Kwa hivyo Mungu anataka mtu ambaye atasimama aakilishe Mungu.
Tasimama kumwakilisha Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Amwakilishe Mungu ili asiweze kuharibu mji. Praise the Lord.
Amen.
Asiharibu kitu ambaye alikuwa anataka kuharibu, lakini hakupata mtu.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hakupata mtu. Praise the Lord.
Amen.
Maana hakuna mtu alikuwa available, hakuna mtu alipatikana, hakuna mtu aligain qualification.
Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu aliingia ile akapata ile qualification ya kusimama mbele za Mungu.
Za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakupatikana mtu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakupatikana mtu. Maana Mungu alikuwa anataka mtu ili aweze kufanya kazi na yeye.
Amen.
Sawa sawa. Na sasa unakuta baada ya miaka mingi ilipoenda ndio aliongea na Ezra.
Yes.
Ezra akiwa katika ukoloni, alikuwa kwa utumwa kule Babiloni, akamuita, akamchukua, akamwambia nenda sasa uka restore the true worship. Ndio nimesema kitabu ya Ezra ukisoma yote inaongea about the true worship.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Jinsi ya kuabudu kwa ukweli.
Kwa kweli.
Na ndio mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa ndio mtumishi wa Mungu ambaye Isaia alitabiri hivyo. Pia Yesu akasema hivyo in the book of John chapter 4. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mama mmoja alikuta pale.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia mtu kuabudu kwa ukweli.
Kuabudu kwa ukweli.
John chapter 4. Hii. Sasa Yesu, kuna ule mama Msamaria, mnakumbuka ule mama alikuta. Hebu nasema yule mwanamke Bwana akamwambia huna kitu ya kutekea maji, kisima ni kirefu yapata. Basi tusome pale 23 kwa sababu ya time. Praise the name of the Lord.
Amen.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, lakini nanyi husema kwamba yuko Yerusalemu kila mahali pasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtaabudu katika mlima huu Praise the name of the Lord.
Amen.
Hautaabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu.